Kutafakari neno la Mungu ni kuliwaza neno la Mungu. Yaani kutafakari neno la Mungu ni unachukua mstari, kwa sababu kunaweza ukatafakari mstari, unaweza ukatafakari hadithi au stori fulani ya Biblia, kwa mfano mwana mpotevu, kwa mfano hekima ya Abigaili, kwa mfano kifo cha Sauli. Sijui umenielewa eh? Yes, so unaweza ukatafakari hivyo, lakini unaweza ukatafakari fundisho. Umenielewa? Kwa mfano unasikiliza fundisho kama hili hapa hapa kwenye hili fundisho unaweza tena ukakaa kulitafakari hili fundisho. Sasa faida yake inakuwaga ipi? Iko hivi, utendaji wa Roho Mtakatifu huwa unaanza na utendaji wa mtu mwenyewe. Umenielewa? Yaani ili Roho Mtakatifu akusaidie huwa anategemea uwe na utayari. Kwa mfano, ni ngumu sana Roho Mtakatifu hasa hapa mwanzoni kukufunulia vitu au neno la Mungu kama hujakaa kuliwaza, kulitafakari lile neno. So unapoliwaza kila wakati, unaliwaza, unaliwaza, inafika extent ule mlango wa Roho Mtakatifu kuingia na kuanza kushare na wewe mawazo, kwa sababu usifikiri kwamba utasikia sauti tu kila wakati, ni mawazo hayo hayo ndo Roho Mtakatifu atakuwa anasema. So utashangaa unakuwa tu unawaza kitu cha kawaida, alafu kwenye lile andiko nakuja wazo fulani. Okay. Mfano kuna siku nilikuwa natafakari ile mito minne ya Eden. Wakati natafakari, Roho wa Mungu akanifundisha kitu. Akanifundisha, akaniambia ndani mwangu sasa ufahamu, sasa nimesikia sauti au nimeona maono. Ndani yangu kuna ufahamu kaachiliwa kwamba Eden lilikuwa eneo la kiroho. Eden ni tafsiri ya ulimwengu wa roho ambao mwanadamu alikuwa ameandaliwa na Mungu hapo mwanzo. Na ile mito maana yake maji ilikuwa inamaanisha nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu pande zote nne. Maana yake ni nini? Alikuwa amezungukwa na utukufu wa Mungu. Sijui umenielewa mpaka hapo? So wakati nasoma nikaja nikagundua kwamba okay, kumbe hii mito ilikuwa inamaanisha uwepo, kwa sababu maji, ndio maana maandiko yanasema mito ya maji ya uzima, si ndio? Itaflow kwenye nini? Ndani yetu, si ndio? Sasa mfano hapo unajua ni kwa sababu huo ufunuo niliupataje? Kwa sababu nilikuwa nawaza hii mito minne. Okay, mahusiano ya sasa hiyo mito minne kwa nini waitaje? Alafu kwa nini ile eneo watu wanajaribu kufuatilia mpaka leo hawajajua exactly kwamba ni hapa? What does it mean? Wakati natafakari, Roho wa Mungu akanisaidia hicho kitu. Kuna siku mimi nilikuwa natafakari tu maana ya sura na mfano, kwamba sisi tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Ukikaa vizuri, ukikaa vizuri, ukikaa vizuri unakuja kugundua kwa mfano hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Sura na mfano, kwa sababu watu hawakuelewa maana yake. Yesu ndo alikuja kufafanua. So Biblia inaposema tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, inakuja kuwa portrayed na Yesu mwenyewe. Yaani Yesu alivyoishi ndivyo tunapaswa sisi kuishi. Umeelewa mpaka hapo? Yes. Kwa sababu ni Mungu katika mwili. Na sisi pia Biblia inatuita miungu katika mwili. So we are Jesus. Sisi ni Yesu. Umenielewa mpaka hapo eh? Sasa ukisema hivi kwa mtu mchanga ataona kama yeye unaye sasa. Ndio maana tukaitwa wana wa Mungu. Na tuliitwa wana wa Mungu baada ya Roho Mtakatifu kushuka na kuanza kutuongoza. Wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ndo wana wa Mungu. That means wewe unapaswa kuishi kama Yesu alivyoishi. Huna excuse ya kusema dhambi ni nzito mimi nini. Okay, so unaweza ukaelewa, nimekupa mfano wa namna nilivyokuwa natafakari mimi, ili ujue kwenye kutafakari yanakujaga kama mawazo. Umenielewa mpaka hapo? Sawa. Na sometime ili utafakari vizuri, unaposoma Biblia hakikisha unatafakari. Yaani usisome Biblia kumaliza. Umeelewa? Kuwa na daftari ukiwa kwa sababu kuna wakati utatafakari kwa kusoma Biblia. Yaani unafika mahali unagoma hapo, yaani unagoma hapo, unaanza kuwaza hii kitu ilikuwa na maana gani? Hii kitu ilikuwa na maana gani? Hii kitu ina mfano nilikuwa naangalia, sasa hivi nilikuwa nasoma Biblia hapa. Samuel wa pili 5:6. Si ndio? Ukisoma vizuri unaweza usielewe ile. Daudi alipokuwa anataka kwenda baada ya kuwa amekabidhi, baada ya wazee kuwa wamemkubali kama mfalme wa Israeli yote, Na sio Yuda peke yake. Daudi akaamua kwenda Yerusalemu ambayo ilikuwa inakaliwa na watu wanaitwa Wayebusi. Wale Wayebusi walikuwa wamejenga ngome kubwa sana. Kwa walikuwa wanajiamini kiasi kwamba wakamdharau Daudi, wakamwambia yani wewe labda upigane kwanza na vipofu na viwete. Okay. Sasa huu mstari naokuambia huu wa 5-6 ukiusoma vizuri si rahisi kuelewa. Kuna muda ukisoma Biblia unarudi kwenye tamaduni ya kipindi hicho, kwa sababu kuna njia tofauti ya kutafsiri maandiko. Katika kurudi kwenye tamaduni ndio upo unaendelea kutafakari hivyo hivyo. Kuna muda utagoogle, utafanya nini, alafu kisha maliza ukapata details zote, ndio unakuja una connect sasa. Muda wote unafanya hayo kwa kuwaza, kuwaza, kuwaza. Ukiwaza vyema sana ndo utaona mtu anahama. Yani Biblia yani Roho wa Mungu anakuchukua kwenye lile eneo kabisa. My friend, hey, kuna dimension Roho wa Mungu anaweza kukuchukua akakurudisha nyuma kama alivyo Mungu alivyofanya kwa Musa. Nadhani Musa aliandikaje kitabu cha uumbaji? Kwani alikuwepo? Hakuwepo. Mungu alimchukua. Alichukuliwa kwenye maono, alafu akaonyeshwa namna Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu anaweza kukuchukua nyuma, Mungu anaweza kukuchukua mbele. Biblia inaanza na ufunuo wa nyuma. Yaani mtu anachukuliwa, anaonyeshwa vitu vya nyuma, alafu inamaliza na ufunuo wa Yohana ambao mtu anachukuliwa anaonyeshwa ya mbele. Na hii ndo maana ya neno la Mungu linamwongelea Yesu, Alpha and Omega. Yeye alikuwepo kabla ya mwanzo na yupo hata baada ya mwisho. So Mungu anaweza kukuonyesha kwenye Biblia yako hiyo hiyo unayotafakari mambo ambayo yalitokea au vita. Mfano unasoma vita labda Daudi alivyokuwa anapigana na Waamaleki. You see? Alafu wakati huko unatafakari, lazima ujifunze kutengeneza picha. Kitu kinaitwa imagination ili tafakari yako iwe na nguvu. Yaani kuna mtu unasoma hadithi alafu unaipicture. Yaani unakuwa kama unaona. Lazima uwe na huo uwezo. Hiyo kila mtu kwanza anaweza. Watu shida tu wamezoea kuimagine mambo mabaya. Akiugua mguu anaanza kutengeneza picha namna gani anakuwa kiwete, namna gani sasa yuko hospitali, namna gani anakatwa mguu, namna gani ni anatembelea wheelchair. You see, watu ndo tunawazaga ujinga. Huwa hatuwazi mambo mazuri, hatujiwazii mambo mazuri, ndio maana tunaishi kwenye hasara, kwa sababu unachokiona ndani yako ndo kitakuwa. Ndio maana kuna muda ukiwaza tu kitu kinatokea, kwa sababu mawazo hey, ni poto ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mawazo ni lango la kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ni hivi, mimi nikitaka kujua wewe sasa hivi una shida gani, lazima nichukue jina lako afu niliwaze jina lako au picha yako niangalie, afu wakati nawaza huyu ni nani, Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna muda hata unaweza usiulize, wakati unawaza tu umesha connect. Unajua Adam na Eva, ile bustani ya Eden ambayo inatajwa, nataka nikwambie ilikuwa zaidi ya yani ni kubwa kuliko hata Tanzania. Sijajua, ila inafananishwa na taifa la Ghana kwa ukubwa. Okay, tuseme hivyo. Sawa. Kwa maana nyingine, kwa vipimo vile vya kutumia ile mito. Maana yake ni hivi, wewe huwezi ukapewa bustani ya taifa zima hili, eti Tanzania nzima, eti bustani. My friend, utoke Morogoro kwa miguu, hamna usafiri. That means Adam hakuwa kiumbe cha kawaida. Kuna mambo aliwaza yakafanyika. Hey, hivi unajua ufalme wa giza kuna mahali wanakaa. Hujawahi kuona wale jamaa wanakaa kwenye kumeditate tu, kutafakari. Wanakaa wanaangalia kijiko, wana meditate kile kijiko. Maana yake kile jiko wanakiangalia, alafu ndani mwao wanakiona kinajikunja. Hey. Ndani mwao wanakiangalia, wanaona namna kinajikunja, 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 kinajikunja. Alafu kweli unashangaa anakiangalia kile kijiko kinajikunja. Sasa wanatumia roho za giza. Wewe je, maana yake ni nini? Ukiweza kutafakari vizuri, ukiweza kuwaza vizuri, utafanya mambo yatokee. By the way, yanayotokea yote kwenye maisha yako ni kwa sababu uliwahi kuyawaza. Shetani atataka uwe na hofu. Why? Uwaze vitu negative ili apate mlango. Kwa sababu kama utawaza vitu positive, hivyo vya kwake havina mlango kwako. Tunapata hiyo nguvu ya kumshinda adui kupitia kutafakari, meditation. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kumeditate. Okay, Soma kitabu cha Yoshua 1:8. Biblia inazungumzia kitabu hiki kisitoke kichwani mwako, si ndio? Ukitafakari usiku na mchana, kitu kama hicho. Alafu anasema hakika kwa kutafakari huko utafanikiwa. Mafanikio yaliyokuwa yanatajwa hapa ni nini? Ni mambo kuwezekana. Ndio mafanikio yaliyokuwa yanasemwa. Yaani jambo kuwezekana, jambo litokee. Unataka kuwa tajiri, lazima ujifunze kutafakari na kutengeneza picha za utajiri. Muangalie Yusufu wa Arimathaya, tengeneza picha ni namna gani alienda kuongea, alafu akapewa ule mwili. Tengeneza picha, anza kujiuliza alikuwa na nguvu gani, alikuwa na mamlaka gani? Kaa chini, Ibrahimu na mifugo yote ile, Ayubu na ile mifugo. Kaa chini, anza kutafakari, alafu jione wewe sasa. Kaa kwenye ile nafasi, jichomeke wewe. You cannot, huwezi kuwa zaidi ya kile unachokitafakari. Watu wengi wanatafakari, wanawaza mawazo mabaya. Tunaposema tafakari neno la Mungu, tunamaanisha tafakari mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa unatafakari mapenzi ya shetani, anataka ukonde, uugue, ufe. Wewe ndio kila siku unawaza. Ndio maana shetani akitaka kukupiga wewe, cha kwanza anaharibu mawazo yako, sio kukuingiza kwenye dhambi. Kwa sababu dhambi si nilikwambia ni nia ya ndani. Dhambi inaanza kama wazo. Haiwezi kuwa dhambi mpaka imekuwa wazo baya. Therefore lazima ili utende dhambi lazima adili na mawazo yako. Hakuna ambaye yuko vizuri kwenye mawazo anaweza kutenda dhambi. Mtu yoyote anaishi kwenye dhambi ni matokeo ya kuharibiwa mawazo. Ufahamu wako unaanza kuwaza taratibu, hofu taratibu, unaanza kuwaza nahitaji kuoa, nahitaji kuoa kwanza. Okay, kwanza kuoa tu. Unaweza tu kuoa mtu bila kulala naye. Unaanza kuwaza hivyo, ndo unatafakari hapo. Wewe unafikiri unawaza, ndo tafakari yenyewe. Hapana, inabidi nilale naye kwanza nione. Nilale naye kwanza nione, alafu tutaona baada ya hapo. Tayari umeshaanza kutafakari vitu negative. Hii inakaa kwenye kichwa chako my friend. Tayari umeshafanya dhambi, unaanza kujiona unalala naye hapo, umemaliza, mmefanya kila kitu, tayari umeshafanya dhambi. Kabla ya dhambi inaanza mawazo. Hakuna dhambi nje ya mawazo. Dhambi yoyote inaanza na mawazo. Ndio maana eneo ambalo unataka ulinde sana ni mawazo. Utalilinda lile eneo kwa kusoma neno. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, usitegemee utaishinda dhambi bila neno la Mungu. Maandiko yanasema nini? Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Biblia inaposema kuliweka neno moyoni, hiyo ndio inaitwa meditation. Meditation lengo lake huwa ni kuliweka neno moyoni, kutengeneza picha, imagination, visualization. Huwezi ukasema umetafakari kama bado maandiko yamekaa kichwani tu, hayajaenda moyoni, na hayawezi yakakubadilisha kama hayajaenda moyoni. Lengo la kutafakari maandiko ni kuyatoa mwilini yaje rohoni. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Nadhani nimeongea kitu ambacho kirudie kukitafakari. Yaani hili somo rudia kulitafakari, rudia tena na tena kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Kusikiliza, ulivyosikiliza mara ya kwanza hautaelewa kama mara ya pili, hutaelewa kama mara ya tatu. So nachosema ni nini? Control mawazo yako. Unawaza nini kila wakati? Na muda mwingine ili control mawazo yako, kuwa makini unasikiliza nini. Na nimekuambia watu hapa, you cannot, huwezi ukatafakari vizuri kama muda wote unasikiliza nyimbo za Bongo Flava, matusi matusi, mara makalio, ndio utakayoyaona hayo kwenye meditation. Jifunze mazingira, tengeneza mazingira. Sometimes marafiki gani unao? Sasa marafiki, ndugu yangu, wanajisifia kwamba jana wamelala na mwanamke, na wewe ndo marafiki zako. Wewe unawaza nini muda wote huo? Alafu ngoja niwaambie, mawazo mabaya ni rahisi zaidi kutengeneza picha ndani yako kuliko mawazo mazuri, kwa sababu ya miili hii tulionayo. Umenielewa? Na miili watu wengi ndio inawatawala, and therefore yaliyo mabaya ndo furaha ya mwanadamu. Wewe huoni mtu ukimwambia kuomba anaona mtihani mkubwa, kwa sababu kuomba ni jambo la kiroho. Lakini mwambie sasa kapata kitu fulani akapige nini wanaita ile, akanywe pombe huko, anaweza tena anafurahia. Kwai ni mwili wake ndio unamfanya hivyo. Kuomba mwili wake unakataa. Kufanya mambo ya duniani tu haya, leo kuna party, leo kuna... Ukiona my friend, mambo ya duniani yanakuendesha sana, wewe hata ukikaa kwenye ukimya, ukisema utafakari, utajikuta unaona vitu vya duniani mpaka umeanza kucontrol nini unasikia, nini unaona, nini unakula pia, nini unasema pia. Kuna maneno utayasema afu baadaye wewe ndio yanakuja kukufunga. Hey, hujaona kuna mtu kila siku anasema kabisa, mimi nilikuwa naongea na dada mmoja, yeye anasema yeye huwa akipata hasira anaongea sana. So the devil knows kwamba ukiongea sana lazima ukajichanganye. Kwa anaongea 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 anaongea, anataja vitu vibaya. Alafu mtu alivyokuwa anamheshimu anam downgrade, anamuona ya kumbe mtu mwenyewe hata hamna kabisa. Anajikuta huyo mtu amejiharibia. Meditation, the art of meditation. Mafanikio, mambo yako kuwezekana yanaanza na meditation. Yoshua 1:8. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana nyingine ni nini? Unachokitafakari kila wakati ni mlango wa kuwa vile unavyowaza. Linda sana mawazo yako. Maandiko yanaposema linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi. Huu moyo ndo mawazo yamekaa huko. Maandiko kwani yanasema nini? Mawazo ya moyo wangu. Umenielewa mpaka hapo? Mawazo ya moyo. Mawazo always ni ya moyo. Mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako. Sawa eh? Alafu maneno ya kinywa. So mawazo siku zote ni ya moyo. Ni hatari sana mtu anayewaza kuliko mtu, yani ni hatari kuwaza kitu kibaya kuliko kusema kwa sababu chochote unachowaza ni ukweli. Hey, huwezi ukawaza uongo, ila unaweza ukawaza, mfano unaweza ukawaza hivi, huyu Ashura nataka nikilala naye tu namuacha. Alafu unajua ukasemaje? Mimi nakupenda sana, nataka nikuoe. Kilichotoka moyoni hapo ni mawazo, na kilichotoka mdomoni ni maneno. So unakuja kugundua kwamba sio kila maneno unayoyasema ni mawazo, ni sawa na mawazo. Unaweza ukawaza positive ukasema negative, na ndo watu wengi wanakufa hapa. Of course ni ngumu sana kuwaza a negative ukasema positive, na ni ngumu sana kuwaza positive ukawaza, yani kwa mfano unawaza mimi ni tajiri alafu ukasema mimi ni maskini. Hiyo ni ngumu, lakini ni rahisi sana kuwaza kwamba mimi ni maskini alafu ukasema mimi ni tajiri. Maneno na mawazo yako yakikwepana kuna shida. Umenielewa mpaka hapo? Mawazo ni ya moyo. Mawazo ndio yana nguvu kuliko hata maneno yako, nikwambie. Yes. Ndio maana Mungu huutazama moyo, sio maneno unayosema. Unawaza nini? Sio kila siku unasema mimi ni kichwa sio mkia, alafu ndani mwako unawaza namna gani wewe ni mkia. Hutaona matokeo. Umenielewa? Lazima uanze kwanza kusolve tatizo la nini? La mawazo yako. Ninarudia tena, shetani akitaka kukuharibu, anaanza kuharibu mawazo yako. Kwa sababu akiharibu mawazo yako amekuingiza kwenye dhambi. Dhambi ni kitu cha ndani. Dhambi yoyote inaanza na mawazo. Hakuna dhambi inayoanza. Dhambi yoyote lazima ianze na mawazo, then ndo maneno, au afu inafuata matendo. Na sometimes maneno yanaweza yasiwepo. Kaanza mawazo, yakaja matendo. Kwa mfano unawaza kujichua, unajichua. Hujamwambia mtu yoyote. Umenielewa? So kinaanzaga mawazo, inakuja maneno, then matendo. Mzizi kabisa ni mawazo, na haya mawazo ni ya kwenye moyo. Haya maneno yanaweza yakatoka kwenye kinywa. Mawazo yanayoshabiana na maneno Maneno yanayoshabiana na mawazo yametoka kwenye moyo wa mtu. Kinywani tunaweza tukasema kitu kizuri, lakini tunawaza kukuua. Umenielewa? Ndio maana kila mtu lazima awe mtu wa rohoni ili ajue. Unakutana na mtu anaanza kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kiukweli natamani ule vizuri, natamani uishi vizuri, natamani hiki. Anasema mambo mazuri, anasema vitu vizuri, unasikiliza wewe mwenyewe unasema yes, huyu ndo mke au huyu ndo mme, anakuonyesha namna ametajiri na nini. Kumbe my friend yupo kwenye ajenda ya kuzimu. Anatafuta wanawake mabikira, anatafuta vizazi vya wanawake, anatafuta mwanamke ambaye atampa mimba na atakuwa ile akibeba mimba anatoa kafara wale watoto kabla hawajazaliwa. Ndo amekupata wewe sasa, na yale maroho ndani mwake amemwambia huyu anafaa, kwa sababu ana watu muhimu, ana watu wazito ndani yake, ana wafalme humo ndani wa kiroho, ana maraisi humo ndani, ana wafanyabiashara wakubwa. Hawa ndo tunatoa kafara. Kwa sababu wewe nikwambie, mimi niwahi kumfanyia dada yangu huduma huko nyuma, sijaonana naye muda kidogo sasa hivi. Alikuwa mjamzito, alafu alikuwa anazuia yule mtoto asifanyeje. Wakati namwombea akasema huyu atazaa watu wakubwa, watajenga makanisa, watakuja kutusumbua hawa watoto. Yale maroho wakati naombea, nashukuru Mungu akamfungua. Okay, mada ilikuwa meditation, lakini nimehama nimefika huku. Why? Kwa sababu najaribu kukuambia maamuzi ya sasa hivi dunia ilipo, kuwa mtu wa rohoni. Unakuwaje mtu wa rohoni? Mwambie Roho Mtakatifu kila siku, naomba unijaze, unijaze, unijaze. Unajaaje? Soma neno na kutafakari. Tunarudi pale pale. Mafanikio yako yamejificha kwenye nini unawaza? Mawazo. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Nguvu ya Mawazo. Nitakiprint, kitasaidia sana. Nguvu ya mawazo. Mawazo ni zaidi ya kuongea. Mawazo ni zaidi ya matendo. Mawazo hayadanganyi. Hey. Huwezi, yani sikiliza, ukiwaza uongo, yani umeshauwaza uongo na ukweli wake. Ila ukisema uongo, unaweza ukasema uongo huo huo na ukweli mtu asijue. Kwa mfano ukiwaza kuiba, si utawaza namna unavyoiba, utadanganyaje? Yani mawazo ya mtu ndo siri ya mtu, sio maneno. Maneno mtu anaweza kusema hata ambayo hayapo moyoni. Anaweza kukuua, anasema nakupenda sana. Ila mawazo hiyo kuua lazima ifunuliwe, lazima atasema huyu lazima nije nimuue huyu, ila sasa nitamdanganya nampenda, nimweke karibu. You see? Mawazo ya moyo, mawazo. Adui anaharibu vipi mawazo ya watu? Anaharibu vipi? Anakukutanisha na watu wasio sahihi. Cha kwanza, umenielewa eh? Cha kwanza anakuletea watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Hawa ni watu ambao wataleta mambo ambayo ukiendelea kuyasikiliza yanakuhamisha. Ulikuwa ni mtu unawaza sana kuhusu Mungu, baadaye unaanza kuwaza sana kuhusu wanawake. Unaanza kuwaza sana kuhusu mpira, baadaye ushakuwa shabiki wa mpira ndani ndani, yani ushakuwa shabiki wa tamthilia, muda wote wanaongea tu, umeangalia ile series mpya iliyotoka my friend, na wewe uko pale. Baadaye na wewe unaanza kujiona mshamba, hivi wanavyoongelea series alafu mimi mwenyewe sielewi chochote, hebu ngoja nianze kufuatilia. Tayari kwa heri, kwa heri, tunakuaga mtoto wa Mungu, unaenda kupotea. Na wengi mnaonisikiliza sasa hivi mlipotea hivyo. Okay, kitu kingine, adui anaharibu vipi mawazo ya mtu? Adui anaharibu mawazo ya mtu kwa kukuletea matukio. Sio sasa hapa, sio watu, matukio. Umekaa zako kama mtoto kapigwa kofi mtoto wako huko, lile tukio, na wewe sasa, kwa sababu una hekima ya Mungu, unainuka mafuta mafuta, unasema nani huyu na yule mama unamkuta naye yuko juu, kampiga mwanangu na mimi nimempiga, wewe ni nani? Ulimzaa uchungu miezi 9, unaujua tere tete, maneno maneno. Alafu kirudi nyumbani siku nzima ndo unawaza hicho hicho, kwani ananionaje mimi huyu mama hivi? Kwa nini kwanza ananifanyia hivi? Unaanza kufufua na makaburi sasa. Kwanza kuna siku alifanya hiki, kuna siku alifanya. Huyo shetani ashaanza kazi. Kwa sababu ukishaanza kuwaza kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, shetani huwa ndo anapata mlango wa kusema kwenye yale mawazo. Na kama unawaza mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kusema.
So unapokuwa una tafakari ya Mungu unajaa uzima. Unapotafakari ya shetani unajaa kinyume cha uzima. Mauti, kila kitu kitakufa my friend, kama unawaza negative. Hakuna kitu kwenye maisha yako kitachanua. Si ndio maana Biblia imesema tafakari, utafakari hilo neno la Mungu ndipo utakapofanikiwa. Maana yake ukitafakari kinyume chake ni mauti. Kila kitu utaona kinakufa na kitakufa kweli. Kwa sababu gani? Ni kanuni ya kibibilia kwamba ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Unaanza kujiona unadharaulika. Kwanza unahama kwa huyo mama ulipigana naye, unakuja kuanza kumuona mume wako tena. Hata mume wangu kiukweli aniheshimu kabisa, ananidharau, ameondoka asubuhi hata hajaniaga. Unaanza kuwaza waza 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 waza, unazama, bado unafika hakuna hata umuhimu wa kuishi kwanza. Unaenda, hiyo ni siku ya kwanza. Adui ataleta tukio la pili linakoleza kwenye hicho cha kwanza, tukio la tatu, la nne, la tano. Hapa ndo mtu unaona anaanza kujikataa. Hata kazini anajiona hafai, anaanza kuwaza kuacha kazi. Mimi nakufundisha hiki kitu my friend, ndivyo shetani anafanya kazi. Anaanza kujiona hapana, mimi kwenye ndoa penyewe siheshimiki, kazini hawaniheshimu, wananisema. Adui akishaona hiyo kitu imeclick kule kule kazini, anamuingia mtu mmoja. Kuna watu kazi yao ni vibebeo, anamuingia mtu mmoja, yule mtu mmoja kazini anainua vita, na mume wako kama hajasimama na Yesu, na yeye anaingiliwa. Muulize Petro aliingiliwa vipi na shetani, ndio utajua. Unakuta nyumbani unadharauliwa, kazini unadharauliwa, watoto na wenyewe wameshaharibiwa, majirani wameharibiwa. Baadaye hapa ndo mtu utasikia amejinyonga. Hapa tayari adui anakuwa amefaulu kuharibu moyo wako. Hawezi kuharibu moyo wako kabla hajaharibu mawazo yako. Umenielewa? Kwa sababu mawazo yanakaa moyoni mwa mtu. Mawazo hayakai kichwani. Mawazo hayakai kichwani, rafiki yangu. Umenielewa? Yanakaa mawazo yale ya ukweli. Yanakaa wapi? Yanakaa moyoni. Mawazo ya moyo wangu. Na mawazo yaliyokaa moyoni ndio ukweli. Ikiwa mawazo yako yapo kichwani, hayo sio ukweli. Hayo haya hata kwanza hayana nguvu ya kucheza na maisha yako. Adui atahakikisha anakutengenezea mazingira ya kuwaza vile vitu vikae moyoni, kwa sababu ukiishia tu kuwaza kichwani, utakuwa unasahau. Ikikaa moyoni, my friend, naweza tu nikakusalimia shikamo, ukaona huyu mbona kama ananidharau. Shikamo nani sasa? Umeshaharibiwa moyo wako. Kwa kila kitu unachokiona ni dharau. Hata unapoheshimiwa unaona ni dharau. Why? Adui ameshaharibu moyo. Na adui akiharibu moyo, Nawaambia mimi kuna watu nimekutana nao waliharibiwa mioyo yao. Nakwambia maisha wanaoishi, ukishaharibiwa mioyo, kibali kwenye maisha yako kinakuwa hakipo. Niliwafundisha jana nikawaambia hivi, kabla hujaomba maombi ya kibali, omba kwanza Mungu akupe moyo safi. Andiko anasema heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana. Kumuona Bwana ni kibali. Na unapopata kibali kwa Bwana, umepata kibali kwa watu. Adui akiharibu moyo wako ameharibu kibali. Kumbuka hii kitu imeanza kwenye meditation huko. Umemeditate sana vitu negative, namna watu wanakudharau, namna unatukanwa. Ndio maana my friend, ifike mahali neno la Mungu ndo liwe msingi kwako, yaani ndo iwe katiba. Mtu akisema we mjinga, rudi kwenye neno. Biblia inasemaje? Mungu amekuumba katika sura na mfano. Unakuwaje mjinga sasa? Haya, unakuwaje mjinga wakati maandiko yanasema you have the mind of Christ? Ufahamu sijui na kwa Kiswahili inasema nia ya Kristo, lakini in short ni mind, ni ufahamu wa Kristo. Unakuwaje mjinga wakati una mind ya Kristo? Ngoja nikwambie, usipokuwa na neno ndani ya moyo wako limekaa, achana na neno kukaa kwenye kichwa. Tuna watu wamekariri maandiko lakini haiwasaidii yoyote kwa sababu hawayatafakari, wameyaweka tu. Kwa hiyo yapo kichwani, ya kichwani haiwezi kukusaidia. Sasa anasema neno likishakaa kwenye moyo wako, hiyo ndio inaitwa imani. Alafu hilo neno likikaa kwenye moyo wako, kila neno baya linalokuja linakutana na lile neno lililo kinyume na neno baya. Alafu ndo hapo mtu anakuambia wewe mpumbavu. Alafu akishasema tu hivyo unajisikia kucheka, alafu linakuja lile neno.
You have the mind of Christ. Umeumbwa katika sura ya mfano, sura na mfano wa Mungu. Nimeumbwa katika namna ya ajabu na kutisha. Unakumbuka una Roho Mtakatifu ndani yako. Kama Mungu anakaa ndani yako, hicho kiumbe anayekwambia we ni mpumbavu imetoka wapi? Haleluya. Redemesatolia mahanto. Wakati nakufundisha hapa, kuna kitu Roho Mtakatifu amenifunulia, nitakiandika na nitakuja nifundishe. Ni kitu kizuri sana na mimi natakuwa nijifunze. Haleluya. Mungu nisaidie. Okay? By the way, wakati nasema hapa, Roho wa Mungu akasema hakuna mwanadamu yoyote ambaye amempokea Kristo ambaye ni mpumbavu, ambaye ni mjinga. Ujinga na upumbavu ni maamuzi ya mtu. Huwezi kuwa mpumbavu na mjinga wakati una Roho Mtakatifu ndani yako. Umeamua tu kuwa mpumbavu au mjinga, yaani umeamua kutokuwa na maarifa au kukosa hekima. Lakini kama utaamua, huwezi kuwa. Okay, wakati nakufundisha hapa, nataka nikwambie ndivyo ninavyotafakari pia. Okay, naongeza kitu kingine. Ukitaka kutafakari, fundisha watu neno la Mungu. Hey, I'm telling you. Kama sasa hivi mimi nimefundishwa kitu kwa kukufundisha. Therefore, wakati nakufundisha nilikuwa na tafakari. Kwa sababu wakati naongea Roho Mtakatifu anakuwa ananipa vitu vya kusema. Maana yake ndio tafakari. Tafakari neno maana yake ni nini? Ni kuwaza ili kupata ufunuo. Ni kuwaza ili kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu. So yoyote anayetafakari lazima awe na Roho Mtakatifu. Na yoyote ili atafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu lazima atafakari sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kinyume na hapo, Roho Mtakatifu hawezi kuungana na wewe. Haleluya. Redemesco palanto zelika mase kepelia mahanto. Ikiwa Mungu alimuumba mwanadamu katika sura na mfano wake, mwanadamu kuwa mpumbavu au kuwa mjinga ni jambo ambalo haliwezekani. Mungu atusaidie kuelewa. Mimi nitakaa kutafakari hiki kitu nilichosema mwisho, lakini hata wewe kaa chini tafakari. Mungu akusaidie sana.